Wanaimba.
Nuwakaingira mu bwato, nuwakaingereza bandu anabwira bandu mushandebya abantu batana muyuva nuwakayubako bwato anabwira bandu kwefule gatonya abantu batana muyuva atabaingenga ebandu muyingire mu bwato mutasherere kumishi akabaingenga ebandu muyingire mu bwato mutasherere kumishi abantu banalahira abantu banamushekereza abantu banalahira abantu banamushekereza. Nuwakaingira mu bwato nekibusi kyake ulwivi lwanaikalwa
Nuwakaingira mu bwato nekibusi kyake ulwivi lwanaikalwa imvula yanahinda imvula yanahinda imikongolo yanakongula imilavyo yalalavya imikongolo yanakongula imilavyo yalalavya imvula yanatonya imvula yanatonya abahinga bakuyoga banayoga amishi ganabamira abakamenya kushona kubiki banashona amishi ganabamira abaji banazamukira kumigazimira amishi ganabamira imvula yanatonya imvula yanatonya. Kona koko nituzene kobigatubera litutanga jandebya kona koko nitubene kobigatubera litutanga jandebya kona koko nitubadata kobigatubera litutanga jandebya kona koko nitubawawe kobigatubera litutanga jandebya kobigatubera tuyirege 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 tutaishi sigala tuyirege.
Siku. Nakumbuka banasemaka kama mwanaume hali yake maki bibi yako hayakufa. Nilikuwa na mchungaji wangu wa kwanza, mchungaji Kitoga, siku bibi yake alikufaka. Akakuwa asikia haya ya kulia mbele ya watu. Anaingia kuchumba. Analia, analia. Anagonga, anakuya, anapanguza machozi. Macho yake yote yanakuwa nini? Rouge. Anakumbuka mema ya mke wake. Kumbe tunaweza kusirika sawa vile watu. Tunaweza kuhuzunika sawa vile watu. Lakini pamoja na huzuni, pamoja na kulia, kulia yetu iwe katika Bwana. Tusilie kama wapagani, tusilie kama mataifa ambapo hawana matumaini ya kwamba siku moja tutafufuliwa. Sema amen. Niko pale njia ya Mungu ama mapenzi ya Mungu. Kuelewa mapenzi ya Mungu haiko jambo rahisi katika mwili. Kuelewa ni vigumu kuelewa. Nikikumbuka kulikuwa kijana mmoja. Yule kijana alikuwa muimbaji tena mwongozi wa kwaya, na alikuwa Mkristo, alikuwa na karama ya macho. Yaani unakuya anakwambia jinsi wewe wote huko. Na Mungu sababu alimpenda zaidi, na yule kijana akachumbia. Alipochumbia, Mungu sababu anajua yote, anaelewa yote, anafahamu yote, hata wazo ya moyo yako vile uko unawaza pale, Mungu anajua kenye utaenda kufanya leo. Kama leo utabebesha mimba, kama leo utarendera, kama leo utaiba, kama leo utazini, kama leo utaruka usiku, utafanya uchawi, yote Mungu anajua. Na siku moja, sababu Mungu alimpenda, yule kijana akagonjwa. Asubuhi fika saa 9 akakufa. Alikuwa mtoto mmoja. Watu walilia, kanisa lilia, wazee walilia, wachungaji walilia, wamempoteza, walilia, walilia. Kumbe kikundi moja cha waombaji kikaenda kumwambia Mungu, kwa nini unatufanyia hiki? Mungu akawaambia, mimi nimemchukua ili amjue, sababu kule mbele yule mwanamke angelimwangusha. Ndio mimi namchukua akuje akapumzike. Ndio mapenzi ya Mungu ile, akuje akapumzike baada ya kuanguka. Sema amen. Mapenzi ya Mungu kimwili utaisikia buzito, lakini kiroho muko matokeo mema. Nakumbuka baba mmoja ni mchungaji, amekwisha kufariki. Yule baba alikuwa ngaliki mwinjilisti, anatoka Bukavu anaenda Abela kwa mama Mariam. Fika Kamanyola, wakapumzika, wakakula chakula. Kisha wakaingia motogari. Shoferi tu anakuja anambia, we baba, we baba, shuka, shuka, shuka mbio motogari. Baba, mimi nilikuwa nakwambia we baba, shuka. Watu wanamsemea yule mama, kwa yule baba, kwa nini ashuke? Yule baba kama ashuke mie sitaenda. Baba akashuka. Shoferi wakaenda. Kufika Sange, yuko mlima Sange, gari kaporomoka nyuma, watu wakakufa. Kumbe mapenzi ya Mungu ilikuwa ya kwamba yule baba abakie Kamanyola. Kule mbele kuna aksida. Sio kama unanielewa pale. Ndio mapenzi ya Mungu. Kimwili yule baba alihuzunika, ninabakia hapa juu ya nini? Ninaachwa juu ya nini? Kumbe mbele kuna mapenzi ya nini? Ya Mungu. Sema amen. Mapenzi ya Mungu kwetu ni kwamba wanawake wapatishwe nini? Wema. Ndio mapenzi ya Mungu kwetu. Ni kwamba tuwe vizuri, tuwe na maisha mazuri, tuishi vizuri. Mapenzi ya Mungu kwetu ni kwamba tuwe na maisha ya baraka, ya mafanikio. Mapenzi ya Mungu kwetu ni kwamba ni tumjue Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Niliwaambia hapa ya kwamba ukitaka fanya ndoa siku ya posho, siku ya tano mchumba akikwambia binaisha ushukuru. Ulinungunika. Huko baba mmoja alikuwa pastor mkanisa langu. Alikuwa kingaliki shemasi wa kanisa. No, alikuwa ngaliki mwinjilisti kule kwetu kwa asili Kalambi. Sheferia Lwindi. Yule baba Wakafanya ndoa siku ya posho, bako mkanisa, pastor anabariki ndoa. Sasa ya malupete, pastor anasema kwa shida, kwa furaha, kwa mema nakubali. Wanafika sasa kwa mwanamke naye, kwa mema, kwa shida, utampenda? Yule bwana akapata kizunguzungu chini. Mwanamke alipoangalia, mimi nitaolewa na kifafiste. Akakimbia mkanisa. Bana mubana rushungi anakimbia. Umubana rushungi anakimbia. Mpaka akakimbia. Sasa uniulize wewe na mimi, ile maragi bali ikulaka? Ile fete ilifanyiwaka? Kumbe mapenzi ya Mungu ilikuwa, Mungu aliona ya kwamba yule baba alikufa, alikuwa pastor, alikuwa mkijishi yetu ya Igoki. Mungu aliona ya kwamba yule baba hatavumilia mateso ya yule mama, eri amchukue, eri aanguke, ndoa iharibike. Yule mama, ule bibi yake wa kwanza, kanisa ikamtenga. Kumbe yule mama alikuwa shetani, alikuwa kabutindi. Siko tunataka kabutindi. Maki mtoto wa nini? Wa shetani. Kabutindi. Maki hawezi okoka. Yule mama kumbe aishaingia mu nyumba saba. Anaingia mwa hii, anazala anatoka. Anaingia mwa hii, anazala anatoka. Anazala nyumba saba. Siku ile pastor angevumilia ile. Kumbe mapenzi ya Mungu ilikuwa kwamba pastor aanguke. Tangu kuzaliwa hayaangukaka. Ona kama Mungu ni wa ajabu sana. Mapenzi ya Mungu kimwili tutahuzunika, lakini kiroho mna matokeo mema. Sema amen. Tulikuwa na baba Kangoma Ngoma, leo hayupo. Tulimpenda sana, kumbe rafiki wake mwema ambaye amempenda zaidi amemchukua. Nao ni mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo mama, mahali ulipo, Biblia inasema furahini siku zote, shukuruni kwa kila jambo, kwa kuwa ndani mna mapenzi ya Mungu, ndani mna matokeo mema, ndani mna furaha. Kisha mateso utaona kule mbele kuna furaha. Ndio maana tuko hapa nikumwambia, nikusema tu ya kwamba jamaa, marafiki, pamoja na kuhuzunika, pamoja na kulia, pamoja na kanisa na kulia na kuomboleza, tuwe watu wa furaha siku zote. Siku moja nilimwambia Pastor Mumena ya kwamba hii furahini siku zote iko shida kushie ba Marie. Kushie ba Marie, furahini siku zote iko shida. Bongole ba pastor. Unaweza lala Mkristo unalamuka mpagani. Bongole pastor. Amen, amen. Pastor akaniambia hivi, hapana, sasa ya usiku unajikunja mu blanketi. Mnaambia hata blanketi kautindia akitomboka, blanketi anaikokotaka hivi. Mpaka utamjibia tu. Mungu atubariki kwa mchana wa leo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tulishasikia neno. Basi kwa kukomboa muda tunaacha nafasi kwa wale waimbaji wengine wanaimba, na baadaye tutakuja kusikia mchungaji wa Lushama ataomba Mungu. Karibu kwa waimbaji. Kwa kipindi cha kwanza. Sasa ni muda wa kuendesha kipindi cha pili. Tunaacha chorus kwa waimbaji kwa vile wale watakaoendesha kile kipindi wanafika. Karibu kwa waimbaji, mwimbe chorus kwa kungojea yule atakayeongoza hatua ya pili. Na mjue kwamba leo ni siku ya kanisa. Bitabagege bya kwema mu mwigandula gandula mwigandula gandula. Isa munane sakenda mango ya ekatuwatangira okushweka ebyombo tugende yingira. Muvwaruke.
Lusiku mango ngayuvwembira ngayigendera ngenjirambana.
Lala tukabalala e. Bango twahika kubalala, kubalala tukabalala e. Tukabalala, kubalala we, kubalala tukabalala e. Bango twahika kubalala we, kubalala tukabalala. Kubalala, kubalala tukabalala e. Bango twahika kubalala we.
Mwami mutukejerere hali igambo lyotukishwa mwohe kyo kyatuma twachinda hinunu. Twahamagala umwana wa Nabulizi ayingire mu nyumba atuletere kirago. Umwana wa Nabulizi ayingire mu nyumba atuletere kirago. Hali ya misore mihamu yalola. Twamagala abakwi babiri bayije hano tubatume. Bakwi babiri bana Bulizi bayije hano tubatume. Bavwaruke duba. Bayingire yumo mu nyumba batuletere mwendala yobundu na akabindi akali mwohe mwe nyumba. Muvwaruke bakwi. Tulole tuwachibita kukyanya. Leta kabindi ndazikabona ya. Yasagengusha. Badata bamawe abahundagara mu lugo lwa Nabulizi. Nabulizi ageta kongwa uluhande lw'abanyama nolobadata. Kukyanya mukayuvwa kwachimba maboko kiko anabanda akalulu mwana vwaruka mweshi mwana yija mwana jibisha imbogo ikagwa mulu nolugo. Mbulino yinga lyoshi mwayama mgweti mgakunda naye hano hashi. Na kulusiku lwazene mwamali yija ukumuyanamula mwasige mikolwa yinyu. Wanga bawe bwachiri hano ugweti kwa ulukeli walenge kibanga umuyija anulemera. Liwabona bandu ba undagala mulugo lwa Nabulizi na wanayija wanajibwatala. Ugweti kwabuza kana Bulizi kalishabirwa kana Bulizi agwecha gashaba. Tugahamagalaga mugumao kino kibusikana Bulizi ayije aganulire ino mbaga ya mwami bikibyatuma twakumana ukulinga kuno. Uyo data wana Bulizi avwaruke duba ayija tuganulire. Na Bulizi bwaruka.
Kula hano waliha. Koko mututega matwiri mutuwe n'amasu. Badata n'abamawe misore mitabala misore minyere na Bulizi abamenyesa obusigala. Na Bulizi wa mbere akizibuzibwa kwizina lya Mushingirwa Ruganyira. Anawamukira yambuka yakamwamina mugira.
Mukuyanga kwake anayingira mu bahembwe, analeta mu muliro, ngo muliro gwanaika ya mukaya gwanayaka gwanavirusa ko musore gugo guno kushomwaga malwa kwizina lya Kangoma Ngoma Fredina Ruganyira. Gula musore yaha Fredina anatangira okukizigendiga kuzororonga nokujirike mbele agaragira. Gula musore gwana banengombe na ishe na nina kili anakizigenda alioka kulikoro anagende nerwiji kugendile magolofi. Yakaba akola mukiye kyo kuyanga anahanusa babo anabwira tebalela wala kudata tatwazo kunyangira nigire kuti aba banamubwira tiyo ugende oloze kirumbu kyembene na kabindi kamavu agakuweza igambo. Yakabwaruka kulya anayimuka anagenda mukaguliro analoze kirumbu kyembene analonga na kabindi kamavu anagamala shekulu anagamala na sheshengi wake anamubwira tyesheshengi mwana shokulu mundwale munda tata nani andwanile ngakizi kokamutwanile shokulu. Shekulu anamuyimu anayamayimuka anavwaruka banatwala kala kabindi kamavu mundo yo mushingirwa Ruganyira. Yakayuva anatati makigano yisha namubwira tilango mwana lengi ndola mga mjukuluwani naye komutwanile ngakizi kongakutwanira naye tatinanga guli mugeza okusiga bashokulu na bashokuluza ndakagulahira. Anabwira omwana emwana bukyaga gesishezi ungwanene hano mundaro ngakwezi gambo mwana bwanakya mwana lagenda aimuli yishi yisha namubwira te mwana ugendage katrama na katuli na mubutambi n'obundi kiziye bugasimana unayijinde sahano. Mugala nayimuka anagenda katrama na katuli n'obutambi n'obundi analangiza omwana obunyera gwetu wafuluka anamukobeza teyage kauko tangatindira nani yaho ula mwana obunyera naimanga anamubuza teyage nabona ngo tazindi yangwa kandi wangi bakero kayangwa umbwire nigenderere wabo tinanga ngiri hakaya ego ti aho tugende hakaya bakaika hakaya uwabo analeta maji kumagulu anamubwira tija tuganulage banaganula uwabo anamubwira teyaga nyehe na kusima uwabo naye anamushuge ule mwana obunyere tinali na kusima anabwire omushosi tiyaga ugende ndalabwiga bange gweti tata na mawe ugende babuze yaho bakuheze igambo ibanga yemera nani tukagendanwa ula mutabana yahanga feti nakangoma ngoma nana laila tinanga nani ngigweti tata na mawe nandage ndibonera tata vyala nyenene anagaluka anajiheza ishigambo anabwira yishe tedata munda anagenda ngaloza nagwana yo mwana obunyere yishe namubuza tuwalongerage mwanandi nalongera bana Katanda najitwa mwana wani tutabumba ziberekana na Katanda wahamukira rikisha kibashokulu bawe bakahamuhe kongwa bwana kyasishezi kumutuwezi kare kare Ruganyira anauma kungwebo anawega nikangata na itumbika anagenda bwana Katanda anaika naganuza na Katanda anabuza na Katanda tena Katanda kawangi wabona kwe kirariki aika yaha na Katanda lemerati na kiyuva kwe kirariki aika yaha bambwira mukimwa wena bulizi haho ela Katanda tuwagira kuti ela Katanda la mubwira tinanga nyengo la kyana nyuni ugendo ndete na honirie na bulizi anagaluka anayishulika za mahembe ndatu zongavu zishatu analola hakabiko mulinga anayabiro mulinga anabika kuzira ngao anahagamala mugingi mushosi anahagamala n'abawumba bashatu bakazi anabatehesa zira mbindi z'amavu anabwira omugingi tundwalire bino bintu byani mwana Katanda egwe mugingi akabise mwana Katanda na Katanda natati nabona ela bulizi waba mugale mukino kya mwami na mugira ndaye gundi nabona ngawehe ela bulizi ugendage nawe uhitegerezage okutwiri hango wayubona komamba kulwifi Nanunanyigulile nyene na Katanda ine wahinja. Na Bulizi anavuaruko lya mugingi wage analenga bwana ila bwana kia halenga mulegelege analenga nolundi aijilangiza mwirembo abona umugingi wana Katanda akoli mukwetirigu ya muliro haliko kutali ya muliro gukumala embinga na malambo gulya kukudekereza mu nyumba. Ulya munyene na Katanda banamuikirizaga na Bulizi gwanaba muliro gwanaloze mbali kutanaloze mulyango gwanabutayisha gwanabutanina. Na Bulizi anamalideta kiko kuno kumundu angalahule muliro emo wabo. Na Bulizi agwete gatema yaha amugenda mukutema nafuluke agwete agendinga nafuluke yaha alili yaha ye azinda na Bulizi atonyokera ko bulwazi. Na Bulizi amalwale mwe okutalwalwa bamali twale yo munda bukafu bamatwale Bujumbura bamali Sevira bagweti bagabukisa wapi balata tinanga emwe banamatibitiza mu mchumba cha mahuno kubana bitwala mwinginga rurema bamali inginga wapi yamali bagagati nakufuata bukwa nabali mubuka indwala batamubuko lufu gwe abali lusiku bamale heboza na Bulizi temwe na Bulizi heo lili hoshi umundu wawe aitaba mulemi. Na Bulizi amali idendereka na Bulizi alili mumjengerwe mwingi hamali ijo mugingi amali mubuya tena Bulizi kuti waigonya mbono tadeta mbono imugingi ke watumikira mwami kizi lusiku amyamali ya habwami na kizi lusiku ziravro matarezi mulala ya ziravye mtu aleki kombolwa kulutugo kana amuwa zimana kutu tadeta ela Bulizi bagakushwekereka bungulu na myanda byatuma na Bulizi analola hali akashenda miko msholo gwitumu anamalonga yakabindi kamavu anamalola halia akabikiriza kigera kefuka amalonga indala y'obundu anamalola halia akabiko omugushu amalonga yugumukongo gwidekere kubino ebi abahano bamubihaga malabiri agwe bafuliro ebyatuma bamubihaga malabiri agu biri byakulya bya migenge ebyangahulukira hambuga buzira kabuli kuleta yakayamizibwe kimbombo y'omuntu akashereraho kubino biri bilyaga gihano na Bulizi alikano kabindi kamavu katuma gahebuza mwizo kuzene bwinguno mulegere gwa zene mwizo hano amenye ko mwiho wage atakiririho na Bulizi ahebuza abihwa n'abakwi zene kwa takiriri hano Ferdinand Kangoma Ngoma kumulege gwa zene atakiririho na Bulizi amali hebuza bashevyala amale hebuza abila n'abatulani nishengero lyoshi lyashwa muyingira mohe ku Ferdinand Kangoma Ngoma takiririho na Bulizi amali twikendege agwetaganwa malangu abulebika mwisa habwami amali takamba amali deta timasha bagingi bebwami bamutibitire habwami bagendi ebuza mwami ko mugingi wage Ferdinand takiririho he bagaluke kizi gambo mwami agabatekerera bajitegeka mona Bulizi ekyasigala tugira obusigana kandi.
Twayuvwa kona Bulizi atwebuza umundu wage kwatakiri mu luno lugo. Tugate yuvwa ugatusomera uburambe. Mwene witwa Jamari ayije asoma uburambe bw'oyu data utakiriyo.
Tunasoma maisha ya marehemu. Kiingilio ni katika kitabu cha Mhubiri sura ya 3 verse yake ya kwanza hadi verse yake ya pili. Kwa kila jambo kuna majira yake, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Moja ya kwanza, kuzaliwa. Marehemu alizaliwa Pakatobo tarehe 24 mwezi wa kenda mwaka 1152. Majina: aliitwa Ferdinand Mushingirwa Kangomangoma. Wazazi: baba yake aliitwa Mushingirwa Ruganirwa, Wa jamaa au ukoo wa Balizi. Mama yake aliitwa Kabatoli wa ukoo wa Bahembwe. Wote wawili kwa sasa ni wa marehemu. Masomo. Marehemu akubahatika kusoma. Wokovu. Marehemu alimpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake na kubatizwa katika maji mengi katika kanisa la Sepeza Kalundu. Katika kanisa la Sepeza Kalundu Uvira, kwa leo inaitwa Witem Sepak Kalundu. Tarehe za ubatizo na mwaka haukujulikana. Ndoa. Marehemu aliunga ndoa na mke wake anayeitwa Vera Ngoyera wa ukoo wa Banakatanda. Tarehe za kuunga ndoa hazikujulikana. Uzazi. Marehemu alizaa watoto 6 na mke wake Vera. Wa kiume ni watano na wa kike umoja. Waliofariki ni wawili, wa kiume umoja na wa kike umoja. Walio hai kwa sasa ni watoto 4, wote wa kiume. Marehemu aliacha wajukuu 30. Kwa ujumla marehemu aliacha jamaa ya watu 34. Kazi za mikono. Marehemu alikuwa mchuruzi, pia alikuwa mlimaji, tena alikuwa taxateur. Kazi za kiroho au huduma kanisani. Kiroho au huduma kanisani. Marehemu alikuwa muombaji, kiongozi wa kwaya Gondera, pia shemasi. Pia shemasi wa kanisa ya Witem Sepak Lemera katika kijiji ya Kishagala. Alikuwa pia kiongozi wa diakonia ya Selile ya Kishagala muda wa kutosha mpaka kufa kwake. Magonjwa. Marehemu alishikwa na ugonjwa wa kisukari, yaani diabetes na tension muda wa miaka 2.5. Matunzo. Alitunzwa kwenye hospitali kuu ya Lemera muda wa kutosha, akapelekwa kwenye hospitali ya Binagana pa Burundi, lakini haikuwezekana, na daktari ambaye alikuwa akimshughulikia anaitwa Jacob. Kifo. Ilipotimia siku ya Mungu tarehe 17 ya mwezi wa 7 mwaka huu na saa 4 za asubuhi, marehemu akaaga dunia. Aliishi duniani muda wa miaka 72. Shukurani ya jamaa. Sisi jamaa la Balizi tunatoa shukurani kwa kazi zote alizozitenda marehemu. Shukurani kwa waganga wote waliomhudumia wakati wote wa magonjwa. Pia shukurani kwa kanisa lililotushiriki kwa shida zote. Shukurani kwa Mama Vera aliyemtunza baba yetu kwa muda wote wa mateso. Tunashukuru pia marafiki na ndugu, wajomba wa baba mkwe na serikali kwa huduma zote mliotutendea mpaka sasa, mungali na tutendea. Mungu awabariki nyote. Neno la mwisho, tunamtakia mapumziko mema karibu na Yesu Kristo. Mungu alaze roho yake kwa amani. Amen.
Kera twayuvwa uburambe bw'oyu data uwatusiga. Twamagala Shemasi Dr. Sir ahune Mungu igula bino byokulya.
Tunalibariki jina lako mtakatifu. Tunasema asante na shukrani sababu umelipendeza tuwe hapa mahali ya leo. Tunaweka chakula hiki mikononi mwako, tunahitaji ukibariki, kilete afya na amani katika miili yetu.
Asante sababu utatuwezesha kwa uwezo wa jina lako tuomba hivyo. Amen.
Twayuvwa ko Nabulizi abikira mwami. Ko mwami ayija mutegeke kwa mutegeka abandi. Twahamagalaga uyo mugingi washage bwami ayije ategeke Nabulizi.
Basi koko kongwa twayuvwa ko Nabulizi alira mwami ko bamutegeke ngako bamutegeka abandi shagira uluyinga ikyanya uyu mzee akafua akagwejera. Basi Nabulizi anamibika ibikoresho byoshi hashi nazenegelo lusiku lokuyana mukaga. Basi twamtegekaga Nabulizi ngako bamutegeka abandi. Twayuva ko ikishiba kitinga malungu na hamugwa kichavuke kindi bagate tuyerekaga ngisi yetugadetera kohe mukano kaya kana Bulizi.
Twahuna baletage mwami wayima mukaya kanabulizi wategekwa ayije.
Tuberage munyerere tugabanguka vuba ngakwe kifuliru kituruhusizi tutagatindirira mukyohe nanga. Wewe waija hano ulole na masu utega matu ili ukadete byo wabona hamwe na Bulizi utagendire tabyo utabona hoye. Ndiyo twayuvako Nabulizi abikira mwami n'abantu ba mwami boshi anaona ko mwami amutegeke ngisi ko batula bategeka Bafuliru boshi. Ilyo twalisimira bwenene twanana ko Nabulizi kengera kwa itishiyoko yakashiyokamo ali Mufuliru itishiyoko nabuno tukaloza ko kumuyerekaga Nabulizi washubira mukano kaya mukuwa Mufuliru akadetako hagwa kiti havyuka kindi hagwa kiti twamumuyerekaga kiyohe. Nabulizi atafuye aliho ayinyogola sababu atayifwana itumulitauluke nyuma le nyumba nanga lyauluke mulyango yimukada kumbe litumubweliofe baseri mwezi tu mwamyambi kikoti tutakazichelewa ku makazi gengine twadetako tugavwaruka mukifuliru kye mwitu twesha Bafuliru witisapo muyambike sapo Mwezi tu. Mweshi mwabono uyu mugingi twayambika ikoti twamwezi itumu twanamweza nengofera. Uyu ye Kangoma ngoma uwanyogoka mukano kaya. Kangoma ngoma atafwa aliho. Akasiga atayarisha ikigombo kyage. Mungu lyamuberangira anamubwira yishaga unyegere usigirage ikigombo akazi nako kisigalikola. Ye Kangoma ngoma uwashubira mukano kaya uyu. Zene ashwamuberangirwa sozange. Haliko twamuyo ashwamuberangirwa kaguranya mungejerere. Hali kagu twamuyongere rindi zina lya Kangoma ngoma, ye Kangoma ngoma uwasigala mukano kaya uyu. Tweshi tumwitegereze. Ho tukagenda hochi tukadetebe twabona. Yeshi ushwa musimba Kangoma ngoma asimba uyu mugingi twayimika mukano kaya. Umukwi yeshi ushwa mwija mukano kaya agayije mwakangoma ngoma yeshe vyala uwasigala mukano kaya yeyoyo. Umwi wa yeshi ushwa muyijano abote batemberera zakangoma ngoma ko mwizo ye mwizo winyu abafulirwa bamusigira mukano kaya yeyoyo. Umwana munyere yeshi ushwa muyijano yeyoyo yeyisho twamusigira mukano kaya takiri mushija winyu nanga akola yisho winyu mweshi abanyere babalizi. Iligakurikira twamwereze litumu litali lya kutumita mbene zabene nanga lilitumu lyakulwira mwami lyakaterwa naye alwire nakaya kage alwire nage mwake lile litumu twamwa yoasili yomufulira litumu twamwereza zila lya kutumita mbene zabene nanga nako twamubika mukuyakakaya tutamubikamo kwabe mugingi wakulira hibanda ali mugingi wokulira mundaro yage umugezi ugarenga akamuyegereze umwana ugarenga akalye bwasiga akaite tinaika mwashokulu ndashalisiragokera naisha nashaluka tukagenda vuba. Uya mama uli muhingo luhande mukaya kabalizi ashenga ifunu ashenga iriga yoyo yagatomoza irutanga mutomoza imyungu yawe igabola irutanga mutomozo luhande likabemba bigaba bipwapwa kukoko twalozo kumubwira kyatuma indalo zikola mutufuira tutakiri mumenya bakulu bakaya botukasigirwa n'abafulirwa bakare ye mukulu mugakatomoza mukano kaya yeyoyo ili twanga batochi twayemereza nako ye Kangoma ngoma uwashubira mukano kaya mwizina lya Kangoma ngoma aliho atafwire tumukomera magasha tushubirize kwa gandi magasha tumubandira kabuli shubirizi kwa kandi ye mwami twayimbika mukaya kana bulizi yeyoyo twamumuyerekaga abandi bo bagatabala na kuguma omuzibo gutali hano data yabirolo ludaha ulubike kuke kitumbikiya mukati omuzibo gutali hano guli mu bihugu by'amahanga hariko ludaha lwage yulu nekitumbi kyage kiriho twalubika ya ngakwa tuli mudeta naye ululudaha tutandwa kugenda agahwikira byabene ahambemo abagingi bagakiboneka bagijimuheza goma hano gutwaleta hano luli ludaha lwa mbikiro yabo yakubikiramo hyo baganonga higende mulu ludaha umuku gahikano akashalukiremo umwiro gahikano akashalukiremo umwana munyero gahikano akashalukiremo na lolo ludaha lulili yatalwa kugenda lwa kwikira byabene bitole byabene ringoko zabene kushurika banahambemo nanga ilero twalahira kokoko akakazi ko twaheza uyo kiyana na mwami yakabalamu amutwaze ndanda zigagenda mu ludaha mukuwa mwami atahiya hagatira ludaha koko twayemereza nako uyu kiyana yetwaheza luludaha tumukomera magashayiri sawa tutakamubandira kabuli atali mwami tugendeho yimuka data nawe muhezo uwo mugusho bwatalaga data we mwami yika hashi vyagira hashi baba Mwabona uyu mugingi twaheza ugumugushu. Guli mugushu gwa kuleta kuti hobagahingira mwami yegahatema inyumba ya mwami gatonya yegagivimba kokazi twamuhereza mukano kayakana bulizi ibigamu yabira akayamiriza abandi bagingi mugaki babona bakatabala no kuyo mikolwa banagikole inabonekane kweli mikolwa iyasimisa abalizi boshi yansimisa na bene mwami isimise na mwami koko gogo mugushu twamuhereza gwakutema bukere akavimbire mwami gwakutemera ho mwami aga byalirwa byagalya yeyo uyu tulimumuberangira she mwami kuleta ye premier conseiller woyukiya kokoko naye ogumugushu twamuha tumukomera ulugasha kwako kazi twamuhereze balya sawa kongwa data yikahashi twaloza kuleta kokuno hano mukayakana bulizi iriyangiba na bulizi agenda kulideni lyawe hano mukano kaya ubonekane zene hano utagabonekano zene kushazi taijo gatungubirizizi nguna buliza kagenda mudeni ni ehe ni bakonseye sawa itwe sanduku twaona bakonseye bavaruke.
Twamuhamagalaga bahanuzi Justin Kifuvyo ayimuke, Lulioshi Muzero ayije, Mwizo Balekese Murudi ayije, Muganga Mwaka Bubu ayije, Pasteri Mugeni Miruho ayije. Beri bwija kumstari. Beri kumstari bwija. Badata mwe mwatolwa ukuba bahanuzi. Nagaita kumwe mwitimana. Aba ebali kamumubonera
Ngamenywa na nandi umu oli mumuasiste mu parlement ahariko yehe anabonako ishwa yemwage iberere inamunde mwitu ilemera na kugumana iko yo kyatuma twatako naye twamudetera kongwa kulo rukundo ukubonako atanga bera yengwa ilugulu kubenge alirekonesake abandu bobakamutuma itali kumisi yemwage na kugumana iko mzira kutwala ebinyerere anatuhereza akabindi kebidaka tumwikizeko heyaha kubalizi kubenge uwashaja hano ali mwihwa wabo anabona kunaye aleta kukabindi kebidaka tumwikize kohe halinde na ulizi angalipa kwideni mkuba byoshi byagira agenda gabi yabira bya madeni na bulizi angayegera na tumuhereze yako kabindi kebidaka
watubika mukiulu watubwira ko député ali nationale iKinshasa uyo mundu wage wanata kuwa mmiga zilemera nandi uyo mundu wage
nyehe nye assistant parlementaire kuni foi parlement Kinshasa.
Kimoshoga mbishama kimosho mbishama
Na bulizi naye aleta kongwa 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 bwenene wangaba ulimulira unakino winyu gwa kuholeza kukanu kabindi twamudetera kongwa obatwikize yondo.
mugatukoga uyu mutabana ugwe tugwayabire ibizunguza nolubaga lwa mwami luli hano twahamagala mwene witu ayije atuyuvwise mwe mumulete byokulya muleke okuzidete.
Lundi lusiku mukasube tuhika kohe.
Tuikirani tukulusiku lwazene. Lemba bagashanile mweshi omaika kuhitukuga kulusiku zene ngokwa sandi.
Kwaheri baba, kwaheri mzee Kangoma Ngoma, kwaheri mzee wetu, nenda salama. Kwaheri baba, kwaheri Ferejina Kangoma Ngoma, kwaheri mtumishi wetu, lala salama. Kwaheri baba, kwaheri mzee Kangoma Ngoma, kwaheri mzee wetu, nenda salama. Kwaheri baba, kwaheri Ferejina Kangoma Ngoma, kwaheri mtumishi wetu, lala salama. Bwana ametoa tena ametwaa, Bwana ametoa tena ametwaa, nenda salama. Bwana ametoa tena ametwaa, Bwana ametoa tena ametwaa, nenda salama. Wagenda watahemushaja Kangoma Ngoma, wagenda emukozi wetu luhuka bwisha.
Mbona mapema baba mzee Kangoma Ngoma, mbona mapema baba mtumishi wetu Kangoma Ngoma, umetuacha baba, umetuacha na machozi baba, tutakukumbuka daima. Umevipiga vita vyema, imani umeilinda, mwendo wako umeumaliza kwa usalama. Baba nenda, nenda mzee wetu, nenda ulale salama. Iya mikolwa yokakole data, imikolwa yokulera bana mu byumba bya mahuno data itagayubagirwa. Nakengeri gambo ambwira data, Egidioni hangane, Egidioni ukolere Rulema, haliko mwana utayake umuliro gw'ebishangala. Wanambwira wonigoke mukati karulema, Rulema yengwa angolese kwa Luzizi. Ishisho lino data nakuberangira, wanambwira ye mwana ihangane, wanambwira iye mwana Rulema kundangire. Kumbe gwechugambwira gokolo gataha ugataha ugendi hembwe bihembo. Data Kangoma Ngoma, data Kangoma Ngoma, data we tutaga kuyubagira data, oh data Kangoma Ngoma, data, data tutaga kuyubagira.
Kwaheri baba, kwaheri mzee Kangoma Ngoma, kwaheri mzee wetu.
Kipindi kyake nakumbuka jinsi alikuwa ananishauria sana, alikuwa ananishauria sana tupendane na batoto yetu bapendane, kusiwe mtoto wa kufanya ubaguzi kwa mwenzake. Napata shati valisha mwenzako, pata kiato valisha mwenzako, mwenzako asiende aibu na uko na kitu. Hiyo shauri alikuwa ananipatia sana. Na nishaurie watoto Sawa batoto aba batoto badogo ya, batoto yangu hapa nibaelezee, bao wanasikia badogo yake bo batoto beniko nabo bao wanaheshimia bakubwa yabo na wao wanasikia mashauri ya bakubwa yabo.
Na kwa sasa upo mbele ya kaburi lake, ongea maneno matatu ambayo hata huko ambako aliko hatokaa akiyasahau.
Ndio. Mkubwa wangu hivi unalala hapo, lakini niko na huzuni mbele yako, lakini ni furaha sana hivi unaenda mka neno la Mungu, ni furaha sana. Hata nami kama nabakia hapa ulimwengu, lakini nakamata hiyo neno la Mungu ndio naishi nayo. Hiyo neno la Mungu ndio naishi nayo. Depuis septande niko mneno la Mungu na mpaka hivi sitaliacha mpaka kufa kwangu. Sawa gisi unaenda najua gisi na mimi nitaenda, sitabadilika hapana. Ndio
Watoto ambao umeachiwa, unaweza ukawaambia maneno gani ili kwamba waweze kufarijika zaidi?
watoto bafazilike kufuatana manake njoki ya bulimwengu. Njoki ya bulimwengu tuko watu bakupita. Basi huzunike sana. Na hivi bangale wanatuona, bangale wananiona, bao wanafadhilika. Maana mimi ndio nabakia mu kipindi kya baba yao mkubwa.
Mzee, una neno gani la kumalizia nalo katika hili?
Neno naweza malizia nalo neno kufuatana na gisi hapa, manake nashukuru sana kufuatana na gisi hii kipindi naisha leo. Kipindi naisha leo nafurahi sana, hakuna tatizo. Watu wananizunguruka sana. Nafurahi sana katika kafuraha yangu.
Asante sana.
Asante baba.